Oh, nafurahi natumaini, so dali unanipenda mimi, so dali usiende mbali, mimi naomba ubaki na mimi.
Si kwa mbali hivi.
Busara na upendo ronyesha kwangu, nami kwako nitakutunzia.
Sasa ishia hapo, unaimba sana mwanangu, unaimba. Mimi naamini one day mambo yatakuwa vizuri zaidi, au sio?
Kwa majina, jina la usanii natumia Elikel. Alafu kwenye kundi langu tunatumia Passion Music.
Passion Music.
Ya, ni msanii ambaye nimewiwa kabisa kuweza kutumikia wasanii na kufanya game hili la mziki kuwa kubwa kiasi kwa wilaya ya Ngara, kwa sababu nimeweza kuchukua design, unaweza kusema sample tofauti tofauti. Nimechukua msanii wa kike, nikachukua msanii wa kiume, kwa sababu changamoto ni kubwa sana ambazo zinatokea ndani ya wilaya ya Ngara. Hadi kuja kupata wasanii wa kike lazima utumie akili kubwa sana, lakini katika hili nimeweza kufaulu, namshukuru Mungu kwa hilo.
Muziki wa aina gani ambao wewe unaimba lakini pamoja na group yako nzima la Passion Music?
Passion Music tunaimba Bongo Flava. Yeah.
Bongo Flava.
Yeah.
Na labda mmeshaachia ngoma yoyote?
Ngoma tushaachia, kuna ngoma tuliachia kipindi cha Valentine Day. Ile ngoma ilihiti zaidi na zaidi, kwa sababu kitu ambacho tulikitengeneza pale, tutengeneza ngoma ambayo hata watu wakishangaa kuangalia lika, ilikuwepo lika ya kike pale, mtoto wa kiume mle ndani anaitwa Ivan the Prince, mtoto wa kike yule anaitwa Dachuti, mimi mwenyewe naitwa Elikel. Kwa hiyo tulivyokuwa tukiperform ilikuwa ni eneo moja hivi inaitwa Victoria pale. Na ukifika maeneo yale ya Victoria unakuta bonge la shangwe. Na tumaini letu hapa tunatumai ikifika, ipo siku itafika tu, tutafika maeneo haya ili tuweze kuonyesha vitu tulivyo navyo, ya watu waburudike. Ya.
Kumekuwa na sisi kama Simamia TV tumekuwa tunapata wakati mgumu sana kupata wasanii kuonyesha ama kuzungumza kipaji chao ili kufika mbali zaidi. Yaani tumekuwa tukifuata baadhi ya wasanii wamekuwa kama wakitukwepa hivi, yani kufanya na sisi mahojiano. Kwa upande wako sasa, kwa sababu tunajua leo umekuja na hapa tunaongea na wewe, ulishawaza siku moja kusema nitaenda Simamia TV kwa sababu tunajua ni TV imeamua kuwekwa hapa katika wilaya ya Ngara na makao makuu yake hapo hapa, na tupo tayari kwa ajili ya kusupport kwa sababu tunaangalia dunia nzima. Kwa upande wako unazungumziaje?
Mi kiukweli kwa upande wangu nazungumzia kwamba Simamia TV mimi nimeijua kipindi cha nyuma kabisa. Kipindi hicho nilikuwa msanii, ni msanii ambaye nilikuwa wa kwanza nahisi kuperform kwenye issue ya Miss Ngara. Kwenye issue ya Miss Ngara mimi ndio msanii ambaye nilikuwa wa kwanza ndani ya wilaya ya Ngara kuperform pale katika yale maeneo. Ngara Simamia TV walikuwepo, Ngara TV walikuwepo. Kwa hivyo basi Simamia TV naifahamu vizuri zaidi, isipokuwa nilikuwa na mipango ambayo bado naitengeneza kwa ajili ya kuja kufanya interviews pamoja na wasanii wangu hao ambao niko nao.
Sisi tunakukaribisha sana ofisini, siku ukiona uko vizuri na crew yako nzima ya Passion Music, wewe njoo nayo pale ofisini. Na mimi ofisini utakuwa unapapata pale maeneo ya kwenye sheli kwa hapa kuna bango kubwa Simamia TV, ukifika pale fresh kabisa. Ngoja tuongee vitu vingine sasa. Kuna changamoto gani ambazo unazipata wewe kama msanii, lakini vile vile unamiliki wasanii? Maana ulisema wewe ni msanii unayemiliki wasanii. Changamoto gani unazipata wewe kama wewe, lakini kuwamiliki wasanii wengine? Tunajua kipato kinahitajika kwenye mziki.
Changamoto nazozipata huwa kuna mazingira fulani hivi, mazingira kama ya studio. Najikuta wakati nipo studio katika ile hali ya uandaaji wa mziki wangu, kuna changamoto ambazo zinakuwepo. Kuna sehemu inatakiwa aimbe msanii wa hip hop, afu mimi naimba R&B, Bongo Flava. Kwa hiyo kule kwenye ile lapa, kuja kumtafuta msanii wa lapa lazima nipitie ndani ya shirikisho, kwa sababu kuna shirikisho la wasanii. Na nikipitia ndani ya shirikisho unakuta baadhi ya wasanii akipigiwa simu inakuwa ni ngumu kutokana na umbali alionao wa mazingira anayoishi. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi wasanii walioko ndani ya shirikisho wanajitambua na wanajielewa, na kitu tunachokifanya kwa hivi sasa naona mambo yako vizuri. Pia changamoto ambayo naipata kwa upande wa kundi langu la Passion Music, ni changamoto ya management.
Wewe si ndo bosi bwana?
Nadhani management mimi ndo bosi sawa, lakini kwenye upande wa management nilifanya hiki kitu ili mradi kuweza kuwa boost wasanii hawa na wenyewe waweze kutambulika kama mimi nilivyo boostiwa. Mimi nilikuwa kundi moja inaitwa Shema Music, lakini baada ya kuwa nimetoka kwenye ile kundi niliamua kutengeneza mazingira ya kutengeneza kundi langu mimi mwenyewe, na namshukuru Mungu, vijana wanaonyesha kazi nzuri, mambo yanaenda poa zaidi, isipokuwa kipato ninachokipata hakikidhi yale mahitaji ambayo wasanii wangu wanahitaji.
Wanahitaji.
Kwa mfano kama tunaweza kurekodi nyimbo narekodi kwa shilingi 80,000. Hiyo ninachukulia kawaida kwa sababu nimehaso mwenyewe na ni kitu nakifanya nakipenda, sawa. Lakini changamoto inakuja kwenye utoaji wa video. Yaani maandalizi ya video huwa yananichukua muda mrefu sana, kwa sababu kuna maandalizi ninayo mpaka sasa hivi wasanii wangu kwa ajili ya kuweza kuachia video. Kwa hiyo yani gharama najaribu kujibana zaidi kwa muda mrefu ili niweze kufikia malengo yetu.
Okay, nimekusoma vizuri. Umesema unaitwa kama Arakeli, Elikeli.
Yes.
Kama linataka kufanana na Arakeli hivi. Alafu R&B mule mule.
Yaani ukitaka kufahamu jina langu kwanza mimi naitwa Eliki. Jina la kawaida tu hilo.
Keriki.
Naitwa Eliki. Alafu kuna design fulani hivi unakuta mtu akitaka kuniita naita Eli, anaishia hapo, anashindwa kumalizia Keli. Kwa hiyo baada ya kuwa imeshatokea hivyo wananiita hayo majina kama tu niunganishe Eliki L. Kwa ndio hivyo.
Sasa poa.
Yeah.
Kwa mtazamaji wa Simamia TV ambaye anakufuatilia, umezungumza vingi sana. Umeelezea vingi na mimi kwanza waambie, kwa sababu umesema una changamoto kwenye upande wako na grupu lako ambalo unaliongoza la Passion Music, upande wa kiuchumi. Kuna mtu labda muda huu anakutazama na anatamani labda kuja kuwekeza, labda ana uwezo kidogo wa kukuboost. Anakupata vipi na unamwambiaje? Lakini baada ya hapo utatupa kionjo.
Okay, hamna shida. Kwa upande wa media mimi Facebook natumia Elikel Naftali, alafu kwa upande wa WhatsApp unaweza kunipata kwa kupitia namba 0789651687. Hapo utanipata.
Location?
Location inapatikana Ngara mjini.